Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.
Wanavumbua TV, karibuni sana katika kipindi kingine hiki, kipindi ambacho tunaangalia dabi bora Afrika, yani bara la Afrika. Mimi naitwa Fabidigo wa Vumbua TV. Kila siku nawaambia habari zilizokuwa zimekuwa breaking news na zimekuwa zinafuatiliwa na watu. Kwa nini tunaongea hii hapa? Kwa sababu watu hawana majibu bora katika hizi klabu au tunazosema dabi katika Afrika. Okay, katika habari ya leo tumekusanya dabi zilizo bora Afrika, lakini sana tunaangalia uwepo wa Simba na Yanga katika hizo dabi. Timu nyingi au nchi nyingi sana zinatamani kuwa na dabi kama Simba na Yanga, zikiwemo Zambia, Kenya. Mpaka Kenya wanataka waje Tanzania kuwauliza TFF ni jinsi gani walivyokuza Simba na Yanga mpaka zinakuwa gumzo katika Afrika. Wanataka wajifunze ili wawe na dabi kama hiyo, au kama sio dabi iwe kama ile ya upinzani wa kisoka, yani wa kihistoria kama vile Real Madrid na Barcelona au Manchester United na Liverpool kule Uingereza. Au unaweza kufuatilia timu zingine huko na zingine. Lakini katika habari hiyo, kwa nini kuna ubora kuwa na dabi au timu zinazokinzana katika soka katika ligi fulani? Ndio hii ambayo tunataka tuongee, na kwa nini sisi Wanavumbua TV na watu wengine wametathmini ya kwamba dabi ya Simba na Yanga imekuwa bora. Kuna dabi ngumu na dabi bora yenye mvuto. Ni kama vile tunavyosema ligi kuu ya Tanzania bara imekuwa ni ligi bora, yani yenye mvuto, yenye tabasamu, yenye kuingiliwa na mashabiki wengi na kufanya mayoyozi. Wanaotuangusha ni TFF wenyewe. Kwa Watanzania tunapenda mpira. Sikia hii habari inayokuja. Ngoja kwanza niongelee kuhusu dabi ngumu Afrika. Zipo tatu. Dabi ya kwanza ni Al Ahly ya Misri na Zamalek. Dabi ya pili ni Kaizer Chiefs na Mamelodi Sundowns. Kwa yote kwa yote tupo hapa kwa ajili ya wewe kukuambia haya mambo yanayokuja katika habari hizi. Simba na Yanga zimekuwa ni dabi ambazo zipo katika tatu bora katika ugumu wa dabi za Afrika katika bara la Afrika. Lakini kwa nini tunasema dabi ya Simba na Yanga ni dabi ambayo ni bora kuliko dabi zote hizo hapo? Sikia vitu tunavyoongea na uweze kulinganisha kwa nini tunasema ni dabi bora. Kuna dabi bora na dabi ngumu. Kuna ugumu wake kulingana kwamba watu wanashindwa hadi kuingia uwanjani, kwamba dabi hiyo imekuwa ni ya vita, sio tena dabi ya kusema wanafurahi watu. Katika habari hiyo hapo, kama Wanavumbua TV na FABIDIGO TV tunaongea hapa tukiwa tunakunywa hata vinywaji kidogo kwenye ofisi zetu. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kwa dabi ya Tanzania ambayo ni dabi ya Simba tutakuja kuambia mwishoni. Sikiliza kwanza dabi ya Mamelodi Sundowns na Kaizer Chiefs ambayo ni wa pili katika dabi hizi za Afrika. Dabi ya Mamelodi Sundowns na Kaizer Chiefs ni dabi ambayo kweli ina upinzani mkubwa. Upinzani ni nini? Upinzani pale unapokuta zenyewe zinakutana ni kuna kuwepo na uadui na shamla shamla nyingi na kupendeza, afu na vita vingi sana. Kwa dabi hizo hapo, kama dabi hiyo hapo kama ya Afrika Kusini imetawalia na mbwembwe nyingi ambazo ni za vita vita. Kwa dabi hiyo imekuwa sio bora, ni dabi ambayo ina ngumu kweli kusema na kinzana, lakini haina furaha ndani yake kwa sababu mashabiki hawaingii uwanjani sana ili kuweza kufanya yani kwamba ionekane wachezaji wanacheza kwa shamla shamla. Hicho ni kigezo cha kwanza katika hizo dabi ambazo zingine hizo tunasema ni ngumu lakini sio bora, zina upinzani wa kivita, sio upinzani wa kimchezo. Asante sana. Tunaingia katika dabi nyingine ambayo ni ya kwanza ambayo ndo inaitwa inaitwa Kumlas, inaitwa Al Ahly ya Misri na Zamalek. Kumbuka kwamba zote hizi timu zimecheza na Simba Sport Club pamoja na Yanga, lakini kwamba Al Ahly ya Misri ndio imecheza msimu uliopita ambao kule Simba walipigwa 5-0, huku nyumbani wakaja kupigwa Al Ahly ya Misri katika hatua ya makundi. Ilikuwa kundi moja na hilo kundi lilikuwa Simba na Al Ahly ndo walifaulu kwenda kwenye robo finali ambao Al Ahly walipigwa na Simba 1-0, goli likifungwa na jamaa anayejiita anayejiita huyu hapa anayejiita Meddie Kagere. Okay, katika hiyo dabi ni kwamba hiyo dabi ya Zamalek na Al Ahly ni dabi nzuri sana. Ukiangalia na Zamalek naye iliwahi tolewa na Simba katika klabu bingwa 2003, kipindi hicho anacheza kina Ulimboka Mwakinge, Juma Kaseja, Kumba Kumba Golota Fagio la Chuma, Selemani Matola na wachezaji wengine kama Boniface Pawassa, Victor Costa na wengine kina Manuel Gabriel na wengine huko. So habari hizi ni kwamba tumekuletea habari kwamba dabi ya Al Ahly na Zamalek ni kama vile unavyokuta Simba na Yanga. Zamalek ikija huku kucheza na Simba, wa Yanga atakuwa Zamalek, au Al Ahly ikija huku kucheza na Yanga, ya Yanga atakuwa wa Simba atakuwa Al Ahly. Ni upinzani ambao upo dunia nzima, usishangae Tanzania tu. Mpinzani wako huwezi kumwombea mazuri katika nchi yako. Katika hiyo hiyo tunasema hii dabi kwa nini imekuwa ni ngumu lakini sio bora. Kwa mfano Al Ahly na Zamalek. Kwa mfano hizo dabi ni dabi ambazo hazina mayoyozi kama Simba na Yanga. Yaani zenyewe zinacheza mpira, siku ya kucheza mpira zenyewe kwa zenyewe zinakuwa mashabiki hawaingii sababu ya vita. Ina maana haipendezi tena kuitwa dabi bora. Dabi bora inakuwa na amani, dabi bora inakinzana kwa maneno ya ushabiki wa kimchezo. Kwa dabi hizo zimekuwa ni dabi ambazo hazina kimchezo, ni vita tena. Kwa hiyo ni ngumu lakini hazina utamu. Tuje kwenye dabi inayoongoza kwa utamu Afrika ambao inaitwa dabi ya Simba na Yanga. Mpaka SuperSport na SportPesa walitaka kuzidhamini hizi timu, lakini umimi wa Tanzania na siasa zetu na kwamba wanazificha ficha hizi timu ni ndio maana tunasema zingekuwa na viwanja vikubwa hata barani Afrika zisingekuwa zinanusa timu zingine. Sababu dabi ya Simba na Yanga ni dabi ambayo inajaza uwanja, kitu cha kwanza. Inajaza uwanja, yani mashabiki wa Tanzania wote wanataka wakaingie hadi uwanja unakuwa mdogo. Kitu cha mpaka wanapandisha bei ya uwanja, siku hiyo bei inapanda ya kiingilio. Alafu kitu kingine inakuwa na shamla shamla kuanzia mwezi mmoja kabla ya dabi inatangazwa, na wanameki mkwanja vyombo vya habari, TV online, magazeti, TV kama Azam TV na TV zingine, hadi nchi za nje wanapata hela kupitia Simba na Yanga. Kwa hiyo ni dabi ambayo ina ubora, ina shamla shamla, ni tamu. Ugomvi wa Simba na Yanga ni ugomvi wa mdomoni ambao hauna hata ule ya kusema atapigana ngumi atatoana damu, ila utasikia kuwa mtu amekufa kwa sababu ya pressure kupenda timu zaidi kuliko nini. So dabi bora Afrika, dabi yenye mvuto na inayoingiza mashabiki sana katika Afrika na inatakiwa iwe funzo kwa Afrika nzima ni dabi ya Simba na Yanga. Ndipo unaokuja kushangaa Simba msimu uliopita katika klabu bingwa ndio ilikuwa inaongoza kuingiza mashabiki wengi katika uwanja wake nyumbani kuliko timu yoyote Afrika, kulingana kwamba na uwanja mkubwa wa taifa unaingiza 60,000, Simba ilikuwa inaingiza hadi 50,000 watu.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.